Ukiagana na hiyo miungu, Mungu anakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwanza alisema ya kwamba wakamwasha Bwana. So vile walifanya, walikuwa wanajua wao wanafanya vizuri, lakini naye Bwana akawaondokea. Bwana Yesu asifiwe. So mambo mengine tunafanyaga na huku nje Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine inafanyika na huku nje. Hii miungu iko mpaka kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hiyo pazia aliniambia pale niko na maajabu ya Musa. Unakuta mtu amekaa chini anaongea na huyo Mungu ameweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anamuitishia customer. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimwambie kitu moja. Hiyo mambo tutaivunja. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ni utamaduni. Ati familia yenu mliambia ati mwezi enda mbali, huwezi weka boma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya tatu. Hiyo mambo ya utamaduni, babu alisema, anko alisema, alisema juu yake, si yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi naambiaga babangu, mimi si habari ya mutua. Bwana Yesu asifiwe. Niende pale ya tungo na nikienda enda hivi mimi nita nauda boma yangu. Eto pale ya peni. Bwana Yesu asifiwe. To niende pale yao. Niende mimi sio habari hiyo anasema ni pale ya mutua, pale ya wako hapana. Mimi ni wa pale ya kwa ni mwene na bado I'm grafted reservation of God. Bwana Yesu asifiwe. Nĩciaranithĩtio koguo nĩ ndĩ wa mbarĩ irĩkũ? Nĩ ndĩ wa mbarĩ icio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambo inatuharibu sana. Ati babu alisema, anko yangu alisema, shosho alisema, mimi na alisema juu yake, sio mimi. Sio. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ni comply. Bwana Yesu asifiwe. Comply Judge 17, Judge 16, 17 and 19. Inaonekana mambo ya Samson vile alicomply na huyu Delila. Akamwambia nguvu yangu inakuwaga kwa nywele. Bwana Yesu asifiwe. Naye Delila akasema, jumeniambia hiyo zenye nitafanya hii nywele ni mimi kinyozi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Delila akaita mwanamume mwingine hapo. Wakati Samson alikuwa amelalia, kwanza imeandikwa alikuwa amelalia mapaja ya Delila. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alikuwa amelala hapo akanyolewa. Unaona sasa amecomply na akamwambia nguvu yangu inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Somee hapo.
Kuma
Judges 16, 17 and 19.
Na tondũ ũcio agĩkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake, akiuga atĩrĩ, ndirĩ ndahĩtũkĩrwo nĩ rwenji mũtwe wakwa, nĩ ũndũ ndũire ndĩ mũnaziri wamũrirwo nĩ Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa ndoimire nda ya maitũ. No rĩrĩ, ingĩenjwo rĩ, hinya wakwa wora nduĩke o ta andũ arĩa angĩ othe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Delila onire atĩ ekũmwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake, akĩrekania anene a Afilisti magetwo, akĩmera atĩrĩ, ambatai mũke o ihinda rĩrĩ rĩmwe, nĩgũkorwo nĩanjĩrĩte maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake. Nao anene acio a Afilisti magĩkĩambata magĩkinya harĩ we, na magĩthiĩ makuĩte mbia iria mamwĩrĩire na moko. Nake Delila akĩreka akome maru-inĩ make, agĩta mũndũ agĩũka akĩmwenja ciohe icio mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wake, agĩitĩka kũmwagithia hinya, naguo hinya wake ũkĩmuma. Akĩmwĩra atĩrĩ, Samusoni, wĩ mũkore nĩ Afilisti. Nake agĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ, nguma nja ndĩribaribe o ta ũrĩa njĩkaga mahinda marĩa mangĩ. No rĩrĩ, ndamenyete atĩ Jehova nĩamwehereire. Nao Afilisti makĩmũnyita, makĩmũkũra maitho, makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango. Nake agĩtũra athiaga e kũu nyũmba ya korokoro.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kunazo siri unastahili ukae nazo kwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri unaona hapa Samsoni alimwambia huyu Delila vile nguvu yako inatoka wapi, inatoka kwa nywele. Na yeye akajua ya kwamba umeniambia siri yako Sasa nitakunywa hiyo nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na umeona ameshanyolewa, wana Wafilisti wakakuja macho ije. Bwana Yesu asifiwe. Gerezani pale nĩgũtuĩka gĩthĩi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgũkĩbĩra kũu gĩthĩi kĩu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ? Juu umepeana siri zako. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kumwambia kitu ya nne hapa. Uwe unaweka siri yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unajua hao watu wengine huku ni Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda unaambia siri zako, wanaanza kujiandaa, huyu tutamunyoa lini? Tutamunyoa akikaaje? Tukimunya tutaridhika, tutafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumwambia kitu ya kwanza. Mtu awe na siri yake. Usikute mtu kafiri na huko tuwapie umpe mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Atakunyoa. Sema sitanyolewa. Sitanyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na tunataka tuangalie sasa mambo ya vile inaweza wewe kuwa disconnected from the intimacy of the God. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yenye inaweza kukutuma wewe na Mungu wako, Mungu akuashe. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwanza lack of obedience. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utaenda ujisomee Exodus 3 to 5. Bwana Yesu asifiwe. Hata Deuteronomy yenye inaongea mambo ya kutii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Deuteronomy 28 hapo usipotii Mungu mambo yenye utapatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ni comfort zone. Wanaisraeli wakati walienda wakaenda.